Mimi nina njaa bana. Kulima tu hatumalizi sasa maisha ya dhiki haya mpaka lini?
We kaka, mbona unapenda kulalamika sana? Unawezaje kupingana na mipango ya Mola? Na yeye ndo mwenye kupeana. Na imani hata sisi atatujalia tu.
Mwanangu,
Bema.
usikate tamaa na haya maisha. Hizi shida hizi zitaisha tu.
Hata kama mama, wewe watujua si wanao wapambanaji. Na mbona maisha bado hayajabadilika mpaka wa leo?
Ipo siku Mungu atatupa.
Kaka, unawezaje kukata tamaa wakati Mola ndo anapeana? Tusikate tamaa. Angalia maisha ya mama jamani. Mama anapambana hapa. Mbona unapenda kulalamika?
Mwanangu, nashukuru sana kwa hilo.
Wala usihofu mama. Kaka ni ulime hapa.
Hata kama bana. Za.
Haya sawa basi, tuendeleeni kulima.
Da.
Dada nakuona unkaa tu hapa. Kwani vipi bado hujaandaa chai?
Kaka, mbona sina jibu la kukujibu? Kwa sababu wajua wewe ndio mume, alafu aniuliza mimi. Na ilhali wajua mimi sina kazi, sina bazi.
Dada yangu. Wewe si wajua venye sasa hapa kijijini ni kwa tabu kupata kibarua. Na yani hakuna vibarua kabisa. Mimi mwenyewe nahangaika lakini bado sijapata kibarua.
Kaka, mbona mimi nina wazo?
Wazo gani hilo?
Nimeamua kuuza viazi karai kwa sababu sitaki nikutegemee wewe kwa kila kitu. Na hata isitoshe pia kuna vitu vingine sifai kukwambia.
Dada, viazi karai. Bi Fatma pale yuza viazi karai. Hadija pia naye yuza viazi karai. Sasa dada yangu, huoni hiyo biashara hiyo tayari haitotufaa katika mahitaji yetu? Maana hiyo kazi iko na watu wengi. Alafu chengine dada, wewe ni msusi mzuri sana, wajua kusuka hizi nywele. Uonaje ukafungua mahali ambapo utakuwa wasukia hizi nywele tu?
Ah, hilo pia ni wazo. Mimi pia naweza kusuka. Hata wazo hilo nilikuwa nimelisahau kama.
Sawa dadangu, mimi naamini ukifanya hivyo nakwambia, ukifungua hapo mahali pa ususi, mimi naamini tutapata kiwango kizuri cha hela na maisha yetu yatarudi sawa. Na mimi tangu jichange change mpaka mpate hiyo kazi, tutaishi vizuri dadangu.
Shukran sana mdogo wangu. Sikutegemea kama ungenipa shavu namna hii.
Haya poa basi sasa dada, acha mimi niende zangu kwa Masudi, nikamwangalia mahali alikuwa ananiambia kuna kibarua fulani, alafu nitarudi. Sawa dada?
Sawa kaka, nakutakia salama uwe.
Rafiki yangu, acha nikusikie. Sawa. Nimekuwa busy wajua.
Yaani busy kila siku, hata unikumbuke.
Ehe, ndio hichi hapa kinyakuzi cha mabwana za watu. Una hata haya.
Mwambie asikie ache ukahaba wake.
Umenihitaji Mesa?
Kahaba.
Ati kahaba.
Hujui kahaba, anajikuta mrembo kijiji kizima katika kazi yake ni kuchukua mabwana za watu. Uogopi?
Amewaacha nyinyi akanifuata mimi.
Eti unasema nini? Sema tena nikusikie, mjinga mkubwa wewe. Nye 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 nye.
He, jamani, basi acheni ugomvi.
Basi. Kuna lako hapa.
Wewe nawe hayakuhusu. Nasikizeni uambie. Siku nikija nikiwapatana naye tena, ama zenu ama zangu.
Komwe yenu, angalia sura zao vile. Pole dadangu, achana nao.
Hivi hawa nimewafanyia nini?
Najua hujawafanya kitu, lakini si unajua venye walivyo, achana nao, twende nyumbani.
Ah, Kidawa huyo.
Kwanza nikome.
Oh, nini mbona uko hivyo? Uko likotoka kwema kweli?
Kwema.
Ah, si kwema. Kwali.
Wewe kunifanya mimi hata nisitembee kwa mtaa wetu na amani, si ndio? Nakwambia endelea na huyo mwanamke wako wa kunifuata huko barabarani akinitukana, mchukue uje uishi naye.
Kidawa, wanilaumu bure na kunipatia mzigo mkubwa wa lawama. Basi mimi sijui ni nani.
Kwa hiyo hujui mwanamke wako.
Funguka, ni nani?
Wajifanya sasa sahihi haujui mwanamke wako mwenye uko naye.
Usifanye hivyo Kidawa bana. Si wajua mimi bado nakupenda.
Mimi na wewe ndo basi.
Kidawa.
Tuachane.
Hapo bana hujasema. Kidawa. Yaani asubuhi asubuhi hata sijakunywa chai. Mtu yaje na maneno makali makali. Shaniharibia siku. Alafu mpenzi wangu, nikwambie kitu. Yaani kila nikikutazama hivi nakumbuka ile siku ya kwanza ulipokuwa mkali. Yaani sikutegemea kabisa kwamba utakuja kuwa karibu na mimi kama hivi.
Hata mimi sikutegemea.
Ila mimi tu nataka utambue kwamba nakupenda, tena nakupenda sana. Na nipo tayari kuishi na wewe miaka yote.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli? Mbona naona ni kama unaniongopea?
Uniamini?
Yaani mapenzi ninayokupenda, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza nizidi mapenzi yangu kwako.
Kweli?
Ha? Kidawa. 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 Kidawa.
Wasema nini Omi? Nilikwambia sitaki kukosana na wanakijiji.
Sasa Kidawa, stori za wanakijiji zinaingiliana na wapi hapa?
Ulidanganya kuwa wanipenda, kumbe uko na wanawake wako.
Kidawa, Kidawa, Kidawa. Nielewe basi. Mimi hakuna msichana yoyote hapa kijijini ambaye nampenda isipokuwa wewe Kidawa.
We, niache kwanza, nachelewa kwenda nyumbani. Niache.
Nisikilize basi Kidawa.
Omari. Omari.
Unasema nini na unataka nini?
Omari. Mbona unataka kunielewa? Omari, usinifanyie hivyo, naomba unielewe.
Ni mara ngapi nikuambie kwamba sikuhitaji na sikutaki katika maisha yangu?
Enda please. Fanyie hivyo.
Sikutaki. Wewe hauna hadhi ya kuwa na mimi. Mimi niko naye naipenda. Na si wewe mshenzi hariri. Niache.
Omari, naomba unikubalie.
Kwanza umeniharibia siku. Toka hapa.
Ina maana mimi sifai kupendwa. Hii ni ahadi naiweka. Ni lazima niwe na wewe kimapenzi, kivyovyote vile.
Mesa, umeniita, nimeitikia wito wako na kuona uko kinyonge. Kwani tatizo ni nini?
Zara, Kuna msichana yetu wa Kidawa amenichanganya sana.
Naam.
Sielewi nifanye nini ili aweze kuachana na Omi. Mimi nampenda Omi.
Mi pia amenifika hapa.
Sasa tuamfanyaje sasa ili aweze kuachana na Omi?
Mi nina wazo. Naona twende kwa mganga tukamroge, hata kama ni kufa afe.
Ah, Zara. Kuua tena? Mimi siko tayari kuua.
Yeah. Basi tutafanya nini? Ama tumroge ili awe chizi.
Hapo umesema hilo ni wazo. Ni bora awe chizi kuliko kwa tumuue. Itabidi twende tukamfanye chizi. Sawa, ndio maana nakupenda rafiki yangu.
Sawa basi.
Wanangu,
Naam mama.
nawaita hapa kwa sababu saa hii naona giza jingi sana, ndio maana nikawaita. Nawaambia hivi wanangu,
Ndio mama.
mlindeni sana huyu, mlinde huyu mwanangu, ndugu yangu, mwanangu Kidawa hapa, mlinde ndugu yako mwanangu. Mimi saa hii naona giza, siwezi. Nasikia mwanangu,
Wamaanisha nini mama? Mbona watuweka katika giza hivi?
simaanishi kitu, yani naona giza huku naumwa sana yani mwanangu Salo,
Usijali mama, utapona. Maradhi mbona ni vitu vidogo na ni vitu vya kawaida tu.
mwanangu Salo.
Naam mama.
Alafu
Ndio.
waona lile shamba kule.
Ndio mama.
Mama, mama,
Nini mama?
mama,
Kuna nini?
usinyamaze mama, endelea kuongea mama.
Mama.
Mama,
Mama. Changamlete mama maji.
mama, mama, mama amka.
Mama, kunywa basi maji mama. Mama. Mama.
Mama,
Mama. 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 Mbona umetuacha katika hali hii mama? Mama.
amka mamangu, amka.
Mama.
Mama,
Mama. Mama amka mama. Mama.
mama amka, mama, mama amka.
Bwana Shemegi. Bwana Shemegi. Kuna nini?
Umi. Mama okay mama.
Mama ongei. Kidawa. Mama. Mama.
Mama amka mama.
Mama,
Amka mama.
Kidawa. Kidawa.
niache mimi, niache, nataka kuongea na mamangu.
Kidawa. Nisikize basi, nisikize basi Kidawa kwanza. Bwana Shemegi. Bwana Shemegi. Mama hayupo tena. Hatupo tena tena.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Mama. Mama ndiyo yupo lakini ametuacha.
Niache niongee na mamangu.
Tafadhalini naomba mnielewe, alafu mpunguze kulia. Kwani hili?
Unanifanya mapema hivi.
Ah, bwana Shemegi, ukiongea hivyo unaongea makosa bwana Shemegi. Hiyo si sawa. Wewe ni mtoto wa kiume.
Kwani kosa liko wapi jamani?
Tulia bwana Shemegi, tulia, tulia.
Nimekosea nini kwa
Unafaa ujikazanishe bwana Shemegi. Haya ni mauti.
Mtu kwa wapi? Mbona mimi sioni kitu pale? Ah, wewe Kidawa.
Mtu
Mtu njia nayo nyeupe. Njia si nyeupe ile.
yule pale.
Yupo Utapata zawadi yako mutaki. Hebu tulia, tulia. Mimi sioni mtu Kidawa, una shida gani? Una shida gani?
Kwani hujamuona?
Yupi? Wewe unaniambia mtu, mimi sioni mtu pale. Mimi naona tu njia nyeupe hii.
Nimeona mtu wa ajabu, halafu kila siku huwa namuota.
Mtu ajabu. Yuko vipi?
Ana manywele, yani mtu hata siwezi kumwelezea.
Mtoto wangu na saa zingine washiriki ndoto kweli yani. Yaani ndoto za usingizini za jana wazileta leo. Hebu achana na mambo yako bana mtoto wangu, twenzetu bana. Ah?
Una nini Kidawa? Na nini mjukuu wangu?
Ndoto tu bibi.
Ndoto gani hiyo Kidawa? Mbona umenishitua kutoka usingizini mjukuu wangu?
Wala nilikuwa naota.
Nini na wewe sema sitaki wewe.
Amna, ilikuwa ndoto tu. Amna bibi, tulale.
Haya, lala. Ah, umeshitua mjukuu wangu.
Mwanchideterera dawa zangu rera.
Manchideterera dawa zangu rera.
Mwanchideterera dawa zangu rera.
Manchideterera dawa zangu rera.
Rera dawa zangu.
Rera dawa zangu rera.
Dawa zangu.
Rera dawa rera.
Karibuni, karibuni, karibuni. Hapa ni kwa mganga Kamaliza. Karibuni sana, msiogope. Matatizo yenu leo yataishia hapa. Hapa ni kwa mganga Kamaliza. Karibuni sana. Naam.
Asante mtaalamu, tushakaribia.
Na tatizo gani?
Madhumuni ya kufika hapa mtaalamu, ni huyu mjukuu wangu kwa mkea jana aliota ndoto mbaya sana, hatukulala kabisa, ndoto ya kushtua kabisa.
Naam.
Ndio madhumuni tumefika hapa kwako, unifafanulie ndoto aliyoota mjukuu wangu.
Naam. Safi kabisa. Hapa mimi ninafanya kazi na majini, kwa sababu mambo mengi yanayokuja hapa matatizo ni ya kijini jini. Sasa nina wafalme wa bara na baharini, wako wa visiwani Pemba na wako hata wa Sumbawanga. Sasa acha niwaite Wakulungwa ili waje wakusaidie matatizo yako. Mwanchidetelera dawa zangu rera,
Manchideterera dawa zangu rera.
dawa zangu
Rera dawa zangu rera.
dawa zangu
Rera dawa zangu rera.
rera dawa. Taireni, taireni ahla almajini wa bara na baharini, kisiwani Pemba na huko Sumbawanga. Hebu njooni mtatue matatizo ya mama hapa. Ana matatizo hapa ya mama. Taireni, taireni sana, taireni. Anasema mtoto ameota mdoto mbaya sana, kama ulivyosema, anasema kweli. Ndoto yenyewe anatakikaniwa arithi mali za kifalme wa majini na utajiri wa bara na baharini.
Anauliza binti yako, unataka utajiri binti ama hutaki utajiri, unataka umasikini?
Nataka mganga.
Unataka utajiri.
Hivi nani anayetaka umaskini?
Kinachotakikaniwa kufanya binti yako anatakaniwa kwenda msitu mkubwa ili kupata zawadi yake pale.
Mganga, itawezekanaje mtoto wa kike huyu aende peke yake kwenye msitu mkubwa?
Naam. Amesema usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi. Inatakana ataenda peke yake, lakini mizimu ya kwangu wataambatana na yeye wakiwa nyuma yake. Kwa hivyo hakutakuwa na tatizo lolote, ataweza kumsindikiza na kuwa na salama na yeye ili aweze kupata zawadi yake. Kwa hilo msiwe na hofu.
Sawa mganga.
Wanchideterera dawa zangu rera.
Wanchideterera dawa zangu rera.
Dawa zangu
rera, dawa zangu rera.
Dawa zangu
rera, dawa zangu rera.
Dawa zangu
rera, dawa zangu rera.
Dawa zangu
rera.
Haya, hebu bibi niambie, huyu babu ulimpataje pataje?
Zama zetu kulikuwa hatuna shule. Mbuguni huko ananiona ninakwenda dukani, mjukuu wangu napita pita hivi, basi akanogewa tayari akaja nyumbani.
Basi onekana babu alinogewa ni hayo mambo, maana unavyopika bibi.
Bibi, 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 bibi.
Guni.
Bibi, bibi, bibi. Kidawa. Kidawa bibi.
Shemeji. Nini mbona hivyo tena?
Kidawa shemegi.
Amefanyaje Kidawa?
Amerukwa na akili.
Basi keti. Shusha pumzi kwanza uzungumze. Kidawa na nini?
Bibi, Kidawa amekorogeka akili.
Ati Kidawa amekorogeka akili kivipi?
Bwana shemegi, Kidawa amekuwa chizi.
Chizi? Kivipi vipi hasa?
Mimi hata sielewi imeanzaje anzaje. Nilikuwa tunakunywa chai mara moja naona mwenzangu, yani hata sielewi yani.
Chizi? Yaani ameanza lini uchizi Kidawa?
Bibi swati ameanza lini uchizi? Bibi Kidawa ameanza leo uchizi. Ilikuwa hivi. Ah, mke wangu. Mimi nikupatia hongera. Yaani mimi kwanza nashukuru kwa chai. Ila sasa nikupe sifa zako. Yaani hapa kijijini sijawahi ona mwanamke anayejua kuipamba chai kama wewe mke wangu. Chai imetiwa iliki, sijui tangawizi, Abdala wa Yasini, giligadini. Yaani chai inapendeza. Ni tamu. Mimi sichoke kukusifia mke wangu. Na lengine basi, hapa kijijini hakuna mwanamke mzuri ambaye wakuzidi wewe.
Mume wangu unapenda kunisifia.
Nisikusifia wewe mke wangu, nikasifia nani?
Hebu hata nitoe hizi vikombe basi kombe.
Ah, mtoto huyo. Hapa kijijini hakuna mwanamke ambaye wakufika mapishi wala uzuri. Mke kiboko huyu. Hey, wajua mapishi. Yaani mwenyewe wala hapa mambo ya mkawani. Mwanamke mzuri, mzuri paka rangi. Mke wangu. Nini kichwa cha kuma? Ha? Mke wangu. Wewe Kidawa. Hebu ngoja. Kuna nini?
Toka hapa.
Ha? Kidawa. Kidawa.
Toka hapa.
Nitoke vipi? Ni nini wewe?
Wewe nani?
Ni nini? Mbona unacheka sana? Ni kipi kimekukumba? Mbona sikuelewi? Ni nini Kidawa? Kidawa.
Wewe nani?
Mimi unijui. Kidawa.
Toka
Hebu ngoja kwanza.